Na ningependa mtumishi wa Mungu, tuko na missionary Morris Kitambala, utaweza kujitayarisha, utatufungulia kwa maombi, alafu pia tuko na Ustadh Bilali Kandora yuko? Ustadh, mahali popote uliko, kwa sababu tunafahamu ya kwamba tuko na Wakristo wa Kristiano na pia tuko na Waislamu. Bila shaka basi pia tutaweza kupata maombi zote mbili, wataweza kutuweka mbele ya Mwenyezi Mungu. So tafadhali mkaweze kuwa tayari ili tukaweze kuanza rasmi siku ya leo, ikiwa basi leo hii tunaungana na ulimwengu mzima katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na bidhaa za tumbako, kwa lugha ya mayai ama lugha ya Kizungu wanasema the World No Tobacco Day 2025. Mada kauli mbiu ni gani? Theme ni gani? Halo halo. Theme ni gani ya World No Tobacco Day? Jameni siwasikii. Theme ni gani? Jamaa hatujakunywa chai bana. Unmasking? Ehe. Kabisa kabisa. So hiyo ndio kauli mbiu, ingawaji Kiswahili kidogo sio mdomo changu, sawa sawa. So karibuni karibuni, at least tuweze kukata kiu kidogo, tupate maji kidogo. Matembezi yalikuwa ni marefu sana, lakini bila shaka tumeweza kuhamasisha jamii na watu wamepata ujumbe, na tunafurahi kwamba leo hii tuko hapa Kaloleni Social Hall, ukumbi wa Kaloleni ambayo ni ya kihistoria, ni hall ambayo ni baadhi ya hall ambayo ni nafahamishwa kwamba ni mzee zaidi, Si ndio? Naambiwa sijui hall ilianza 1952 ama 1948. 19? Unaona najua 1952. Hii ukumbi ilianza 1952. Na naambiwa kwamba baadhi ya miti ambazo zimepandwa nje ya hii ukumbi yalipandwa na yule Malkia Elizabeth. Kweli ama uongo? Kumbe niko na historia, si ndio? Alafu pia hii ukumbi pia wa Kaloleni Social Hall iko na uhusiano karibu na hii soko yetu ya Bama. So kwa hivyo kwa wageni wetu wa siku ya leo, tafadhali hakikisha kwamba ukitoka hapa katika ukumbi wa Kaloleni Social Hall umepitia Bama hapa, au sio? Senior CARTEL TV. Ukaweze kula ugali, ukaweze kula matumbo. Tafadhali to grow economy ya papa hapa Makadara na pia majirani wetu hapa Kamkunji. So tafadhali watu waingie ndani, mweke watu waingie ndani please. Watu waingie ndani kisha tuweze kuanza, kwa sababu muda umetupatia kisogo. Tafadhali tukaweze kuanza. Tayari tumekuwa na hiyo procession, tumekuwa na hiyo media brief, press release. Sasa tunaingia katika sherehe yenyewe, au sio? Tuko tayari? Jameni, mko tayari? Hebu nionyesheni kwa mkono mko tayari. Aya, asanteni sana. In the meantime, DJ dakika mbili. Ninapotayarisha watumishi wa Mungu, sijui Ustadh Bilal.
Nitasoma tu andiko moja katika kitabu cha Nabii Yeremia 29 mstari wa 11, ambayo neno linasema ya kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Hili ni andiko ambalo utalisoma nyumbani, ya kwamba Mungu ana mpango na maisha yako, na mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni amani na kukupa tumaini katika siku zako. Tutainuka tuombe ili tuanze mkutano wetu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Nitakusihi usimame ninapoomba na Mungu.
Asante sana. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamjasikia chifu akisema Bwana Yesu asifiwe? Kwa majina yangu kama vile mmesikia, mimi ni chief, naitwa Ngugi. Mimi ni chief wa Makongeni location. Na kabla niende sana, niko na chief mwenzangu Naacha tu asalimie, nisikuje kupiga, asiende kunipiga jioni. Salimia watu tu.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Charles Mogere, mimi ni Assistant Chief Makongeni, na karibuni sana wageni wale mko hapa, tuendelee kupigana na mambo na tobacco, si ndio? Thank you.
Asante sana chifu wangu. Ningependa pia ninakuanga na wazee wangu tunafanya kazi na wao. Sitasema wakuja hapa, lakini nitasema tu wasimame mahali wako wasalimie watu. Tuko na wazee wangu kadhaa kadhaa. Hao mmeona ndio wazee wale tunafanya kazi na wao, nasikianga mambo ya village elders, mambo ya nyumba kumi, ndio hao. Asante ketini. Asante sana. Thank you very much. Kitu ya kwanza kabla niende, nataka niwaambie ya kwamba watu wanapotea kwa sababu ya kukosa hekima. Nani naweza kutafsiri na Kiswahili? Watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa. Nani amesoma anitafsiri? Mimi sijasoma, mimi ni mpumbavu. Nani anaweza kutafsiri hiyo? Watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa hekima. Watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa. Nataka mtu atutafsirie hiyo na hii lugha ya Kimombo.
My people are perishing because of lack of knowledge.
Thank you. Tumpigie makofi. My people are perishing because of lack of all wisdom. Thank you very much. Hakuna kitu kingine tutasema, hiyo imetosha. Imefanya nini?
Baada ya 6 months niliambia Mungu mimi sitarudi hapo tena, na mpaka leo sijawahi vuta sigara. That was 2000. 2000 ndio nilikuwa nimezaa mtoto wangu sasa wa pili, ndio nilikuwa nimeiacha for good, na mpaka leo mimi sijawahi hata harufu yenyewe, hata ukileta, yani mimi hata mahali utavuta fegi mimi sisikiagi raha, kwa sababu najua shida. Na wacha hivyo ile harufu ya sigara inanichoka. Mimi ukivuta sigara mbele yangu inaniumiza sana. So mimi nazidi kuwaomba wale tuko hapa,
Msangweni. Sasa mimi nataka kutoa testimony yangu kulingana na tumbako, vile imenidhuru, vile imenipeleka juu. Ndio tumbako ni noma, tumbako ni noma, but tunashukuru God. Mimi kwa hivi, mimi nilianza tumbako nikiwa mdogo sana. Kwa nini? Nilikuwa naona mabeste zangu tukiwa chuo tunazima kafegi, tunaingia kwa toilet, tunachoma kafegi, tunaenda grau, tunarudi kwa. Hivyo hivyo nikaendelea nikashika. Yaani unajua pia pale waga ni addiction. Na addiction mtu waga pia anaenda akigraduate. Unaona? Sasa si nikaendelea hivyo nikaingilia hadi mihadarati juu ya nini? Juu ya tumbako, unaona? Ikaniharibia mpaka shule. Na mimi nimevuta tumbako miaka mingi sana. Sasa mimi nimesema tu nikuje nijaibishe leo, nimetoka mbali sana. Hata ndio sababu unaona sina t-shirt, lakini bado ni poa. So jo wase, unajua ni aje? Hata nimesoma soma hapa, unmasking the appeal, explosion and industry tactics on tobacco and nicotine products. Hiyo ni funzo moja kubwa sana. Hiyo ni funzo moja kubwa. Hizi mihadarati zote sifikiri kuna yenye sijaitumia, lakini God akanitoa hapo. Tumbako ndio the main cause. Tumbako ndio the main cause. Na kwa nini nasema hivyo? Hata producer wetu ama MC ameuliza nani Ameshaiona tumbako. Mshaiona tumbako kweli? Niwaoneshe vile inatu affect. Sasa waga tumbako ni sigara. Leo nimebeba ile inaitagwa keraiko, ndio ili nimekuja kujiaibisha tu niwaonyeshe, na tukitoka hapa tunaenda kuichoma. Sasa hii tumbako waga ni ngori sana na ni addictive tu sana. Sasa waga ni vitu kama hizi, but hizi while ukizismoke ni addictive sana. So mimi naweza ambia mtu hajaivuta sigara ama tumbako asijaribu, cause ni addictive sana tena sana tena sana tena, bado inaharibu hadi meno ya mtu. Kama mimi hivi mnaniona, hizi meno zangu ni artificial, nimemalizwa na sigara hizi sigara. That's why unaona mpaka wanatuwekea nini, what do you call it, wanatuwekea photo vile inatudhuru, but ni addictive sana na kuacha ni ngumu, but bado tunashukuru God cause God ametuweka na yenyewe hii mihadarati hii, hizi tumbako ni mbaya sana. Mimi nawashukuru, sina ubaya, nimeshukuru Wakenya wenzangu na nimefurahia kwa siku ya leo. Asanteni.
Yaani ni noma jo mazee kusare kuacha fegi. So uko na ujumbe gani leo basi tuki commemorate World No Tobacco Day? Ungependa kuambia nini wale bado wako katika hii minyororo, wamekuwa wafungwa? Because wanasema, because tukitembea pale vijana wanatuambia kuacha fegi ni ngumu, haiwezekani. Uko na ujumbe gani ukiwa live?
Mimi ujumbe wangu ile naweza sema, naweza ambia mtu hajaitumia tumbako hii, these are poison, hii ni poisonous, hii ni poisonous. Sababu wewe utasikia ikiwa na harufu nzuri, utaona mwenzako ana smoke. Wewe uone hata mimi wacha nitoe puff mbili, lakini hizo puff mbili zitakurusha kwa mtego. Sababu ya nini? Inaharibu lungs, inaharibu throat, venye mnasikia nikiongea. Si ati naongea juu ya kupenda kwangu, hivyo ndivyo mimi huongeaga. Sasa thirdly, hadi meno, na ndio sababu nimekuja na hii sample nzuri. Why? Cause kama mimi hizi meno zangu zote ni artificial. Why? Cause ya smoking cigarettes. Unaona? Sasa.
Hamjambo. Najua mmechoka, mlitembea, mliamka mapema. Wanabendi ambao ni wanajeshi, nafurahia sana kwa kazi ambayo mmefanya. Hata mimi ni mwanajeshi, mimi ni mwanajeshi pia wa Kakamega Tembo. Kwa hivyo kule kutembea, mmetembea yale mnafanya, pia mimi ninayajua. Kulikuwa na wakati nilikuwa nikiingia Nairobi Central kitambo, tukiwa na watu kama retired Lieutenant Colonel Musasia zama zile. Kwa hivyo ni vyema tuko pamoja. Nimeona jeshi lingine pia kutoka, nimeambiwa ni la mtaani. Nimesikia kazi yenu sana, mnafanya vizuri. Na wale wote ambao wako hapa, nimeambiwa wengine wanapigania haki za binadamu. Watu wa sehemu hii ambako Odhiambo anatoka, mmekuwa watu wa muhimu sana. Ni sehemu ambayo inashambuliwa kabisa na mambo haya ya mihadarati, lakini pia nanyi mmejitokeza ili kupigana, ni vita. Kwa hivyo nina furaha siku ya leo tumekutana hapa, tumetembea, tumepasha ujumbe, japo tuko wachache, lakini tunapoenda kule nje kuna ile multiplier effect. Wale ambao wametoa maombi, ninasema ni asante sana.
Najua kuna maombi ya mwisho ambayo yatatolewa nikishamaliza kuongea kabla hatujaenda kule nje. Pia ninashukuru kwa hayo, kwa maana Mungu akiwa pamoja nasi hakuna yule ambaye atakuwa kinyume chetu. Jambo ambalo tunapigana nalo kwa sasa sana sana hasa ni kule kufanya kazi ama kuingiliana kwa serikali na makampuni ya tumbaku ambayo tunapigana nayo. Katika serikali yetu kuna watu ambao ni wazuri tu ambao wanasimama na sisi na kusema lazima tulinde afya ya umma, lazima tufanye mambo kwa njia ya kisawasawa. Wale ambao wanasema tumtii Mungu na tuhakikishe hata watoto tunao walea tunawalea kwa njia nzuri. Lakini kuna wale ambao wameingiliwa na ibilisi na wanataka kujinufaisha wao, wanafanya mambo kinyume. Wale ambao wanatoa leseni kwa makampuni ya nikotini na tobacco kwa njia isiyofaa, wale ambao wanavunja sheria, kwa sababu kuna sheria ya kudhibiti tumbako katika nchi yetu, na kuna wale ambao wanafanya kazi ya kuiharibu kazi ambayo wanastahili kuwa wanaimarisha. Mtu analipwa mshahara kwa pesa za walipa ushuru kwa minajili ya kufanya kazi ya kumsaidia mwananchi, ya kuhakikisha mtoto yule anayeenda shule, mtoto yule anayeenda chuo analindwa na sheria. Lakini unamkuta mtu kama huyo ndiye anayefanya kinyume, anajinufaisha kwa maisha ya watoto. Mnajua ukitumia nikotini, wale ambao wanavuta sigara, wale ambao wanatumia velo, wale ambao wanavuta shisha, wale ambao wanavuta electronic cigarettes, vitu kama hivyo, na wewe ni kijana, unaharibu uwezo wako wa kufikiria. Unamkuta mtu ambaye ni wa kidato cha nne, form 4, anafikiria kama mtoto wa darasa la nne. You become a zombie, eh? Unaharibu akili. Na tumekuwa na shida hii hata kwa makanisa. Unakuta vijana wetu ambao wanaenda kesha, ukiangalia mahala ambapo walikuwa na kesha, unakuta vijikaratasi vya velo viko pale, wamekuwa wakitumia velo, eh? Wengine unakuta wanaenda mambo ya shisha. Ni vijana ambao ni wanastahili kuwa mstari wa mbele, eh? Sasa tunasema ya kwamba sisi tusaidiane. Wewe kama ni mama kule nyumbani, wewe ni baba, wewe ni kijana, una jukumu fulani la kutekeleza katika kuendelea kwa jamii yetu. Tushikane mikono, tuwe pia counselors kwa wenzetu. Kama wewe ni kijana, uwasaidie vijana wenzako. Kama wewe ni mzee, wasaidie wazee wenzako. Wazazi wana shida nyingi, kwa maana wengi wao huwa hawaelewi watoto wao. Kuna wale ambao hata hawajui watoto wao wana marafiki wa aina gani, wanatumia vitu vya aina gani. Tusaidiane, kwa maana sasa viwango vya wale ambao wanaendelea kuharibika vinaendelea kupanda. Kwa saa hii kuna barua ambayo tunaichunguza na ambayo inaonekana ni kama iliwekwa sahihi na katibu mkuu katika Wizara ya Afya, Principal Secretary, akiandikia kampuni ya BAT itoe msaada fulani kwa mradi wa serikali, na hilo ni jambo haramu. Sasa tunaona pengine ni uongo, hatujui. Tunaendelea kuangalia, kudadisi hali hiyo, tujue ni kweli huyu mama amefanya hivyo, na kama amefanya hivyo, mbona aendelee kukaa kwa ofisi ya serikali? Ikiwa ni kweli amefanya hivyo, basi atakuwa ameenda kinyume, nasi tutaendelea kusema lazima aende nyumbani, mama aende nyumbani. Zile ambazo amepata kwa BAT zitakuwa zimetosha, lakini kama ni uongo pia tutajua. Sasa tuseme lazima tuendelee. Unakuta mtu ambaye hata ni kiongozi kanisani au kwa msikiti, imam au shehe fulani, pastor, bishop, una duka kubwa ambalo linauza sigara nyingi tu za aina mbalimbali. Wewe ni shetani, kwa sababu unaua watoto wa watu na unasimama mbele unasema unahubiri Mungu wa aina gani?
Una biashara ya shisha, umefungua mahali una baa, alafu unasema hiyo ni biashara. Eti kazi ni kazi. Wewe unastahili kuwa mstari wa mbele katika kukataa mambo hayo. Sasa tusaidiane ili tukemee shetani kwa njia zote zile, tuwajenge hawa vijana. Tunaambiwa ya kwamba ukiona watu wanne ama watu watano katika nchi yetu, mmoja ana shida za maradhi ya akili, mental challenges. Na hizi mental challenges zinachangiwa sana na matumizi ya bidhaa za nikotini halafu na pombe. Pombe na bidhaa za tobacco na nikotini, vitu hivyo viwili vinachangia sana. Kwa hivyo kama wewe unatumia velo na wewe ni kijana, basi unajiangamiza. Kama wewe unatumia pombe, kuna watu wengi tu. Hata nimeona mzee mwingine mahali, mzee mzuri sana wa kanisa na ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule, ana baa kubwa, vituko vinaendelea humo, na yeye mwenyewe jioni hulewa, lakini asubuhi yeye ni mtu sawa tu, anaenda kufunza watoto, kuambia wasinywe pombe. Halafu Jumapili anaenda kanisani, anahubiri, anaambia watu kunywa pombe si jambo zuri. Halafu jioni anaenda kunywa pombe yeye mwenyewe. Huyo sasa ni mtu wa aina gani? Wewe ni mfano upi unapotembea, watu wanasoma nini kwako? Tusaidiane, tusaidiane ili tuiokoe nchi yetu. Kuna matatizo mengi ya kisiasa katika nchi hii, mnaona kuna shida na uongozi katika nchi hii, tunaona mambo ya mengi tu yamekuwa mabaya, lakini sasa tena sisi tuingize mengine mabaya? Hapana. Pale tulipo tufanye mazuri, ili hata unapokaa umri wako unapoendelea na umeshindwa kufanya lolote, umekaa pale, umekuwa mzee, unajivunia ukiangalia nyuma, sio eti unajutia yale ambayo ulifanya yasiyo mazuri. Watu watasema nini juu yako? Watu watakukumbuka kwa nini? Basi tusaidiane na tukemee mabaya katika jamii. Ndiposa unaona hata vijana wana vitu kule nje vinavyo ni kama vigarakosi hivi, wanataka kuchoma. Wanasema wanachoma yale maovu ambayo yanaendelea kwa upande wa tumbako katika nchi hii. Halafu kabla ya kumalizia, kuna wale ambao wamekuja na bidhaa ambazo wanasema ni bidhaa salama, wanasema ni safer alternatives, wanajiita watu wa harm reduction, tobacco harm reduction. Kwa hivyo wanakuambia usivute sigara, badala yake tumia velo. Eti kama unataka kuacha sigara na umeshindwa, basi tumia electronic cigarette. Ati hiyo haina moshi, tumia vile vitu ambavyo havitoi moshi, hivyo ni salama. Na ni uongo. Hivyo vitu vimeonekana kuwa kwa wewe unayetumia ni vibaya zaidi hata kuliko sigara. Na kwa wale ambao hawajaanza, kuna wale wanaofikiria oh, sigara ndio mbaya, hii ni nzuri, wanaanza kutumia. Ukishaanza kutumia, umeingia kwa mtego, umekuwa na uraibu, addiction. Ukishakuwa addicted haswa kwa nicotine, ni vigumu kuacha. Unaweza kuacha pombe, unaweza kuacha bangi, lakini kuacha sigara ama nikotini, wale ambao wamejaribu wanajua. Kama wewe unatumia bidhaa za nikotini na pia unatumia pombe na unavuta bangi, unaweza ukaacha bangi ukaacha pombe, lakini hiyo nikotini, hiyo sigara, hiyo velo, kuacha ni ngoma. Nakumbuka babangu mdogo alikuwa na hiyo shida, aliokoka kabisa mpaka akawa katibu, secretary wa kanisa assembly PAG, lakini alikuwa anajificha kwa choo anavuta sigara na amewacha vitu vingine. Baadaye alikufa kwa sababu ya saratani ya koo, cancer of the throat, ilimmaliza. Sasa usiende kwa vitu vyovyote vile vya nikotini, mtu akudanganye.
Sifu wale ambao wanatuuza sisi wa Kenya kwa pesa kidogo, Venye Judas Iscariot alimsaliti Yesu. Na it's a saddening thing ya kwamba wale ambao wanatetea haki bado wanashikwa. Venye mmeambiwa vijana wetu wameshikwa kule Eldoret, na tunajaribu kuona vile watawachiliwa. Walikuwa wamevaa t-shirt kama zetu wakisema ya kwamba ushirika wa serikali na makampuni za sigara unafaa uishe mara moja. So in terms of logistics, mipango ambayo iko ni kwamba sababu ya utaratibu wa kufanya malipo, wale ambao wako hapa mtatumiwa transport yenu kwa simu zenyu. Mmeshajiajilisha. Kama huja confirm simu yako, kindly just confirm. Transport yako itatumwa kwa simu. Natumai tunaelewana. Tunaelewana sisi wote? Sawa. Kwa hivyo kama huja confirm namba yako vizuri, unaweza confirm kwa wenzetu wako pale nyuma, wale ambao wako na makaratasi, unaweza tu confirm ili pesa yako isipotee. So nadhania hiyo utaratibu inaeleweka. Mtuwie radhi, hatuwezi beba fare ya kila mtu hapa hivi, lakini ni vizuri kama tunaweza tuma kwa simu ili pia isiweze kupotea. So tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tumefika mwisho wa kipindi cha hapa ndani. Tunashukuru sana band kwa kujitokeza na kuweza kuwa na sisi. Mungu aweze kuwabariki. Vikundi zote za jamii tunawashukuru sana kwa kukuja hapa ili tuadhimishe hii siku ya kusema hapana kwa tumbaku. Hata management ya hii hall pia hao tunawashukuru. Administration yote, polisi na wote ambao wametusaidia katika msafara huo wetu pia hao tunawashukuru. Civil society organization ambazo zinafanya na sisi na zile za mtaani hapa tunawashukuru. So nadhani tumefika mwisho. Ningeomba tupate maombi ya kufunga, alafu tuende kwa sherehe pale nje tuweze kuona vile tutafanya maandamano pale hivyo kwa muda tu mchache, alafu sote tunaweza fumukana. Asanteni, tuweze kusimama na nitaomba. Mungu Baba, twasema asante kwa siku ya leo. Asante sababu umeweza kutulinda katika shughuli zote za kuadhimisha World No Tobacco Day. Tunawakabidhi wote ambao wamehusika katika huu mpango mkononi mwako. Mungu uweze kuwabariki, uweze kuwaongoza wanapotoka hapa wakienda nyumbani. Mfalme, wacha mkono wako uweze kuwa juu yao. Kipindi ambacho kimebaki tunakiweka pia mkononi mwako. Yote ambayo yanafanyika, wacha uweze kutuongoza na uweze kuwa mwanga wetu na nuru yetu. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. So
Ichomeke, weka hapo. Ngoja ishike vizuri. Yes, burn them. Burn them. Vile Duale anachoma huko na sisi tunachoma huko. Choma! Choma! Shika vizuri ichomeke. Hii haijashika moto. Choma hii.
Muthoni hataki kugo.
Haya, choma hiyo. Ziweke pamoja zichomeke pamoja.
Muthoni must go.
Hii bado. Weka hii. Weka hii chomeke. Ziweke pamoja zichomeke hapo.
Yeah. Sorry, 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 sorry.
Burn them. Haya. Iweke hapo pamoja, ziweke pamoja. Burn them. Nani anachoma? Nani anachoma? Choma nani? Choma nani? Choma nani? Usaliti ishindwe! Usaliti! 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 The
Washindwe. Haya. Umechoma. Haya, tuwe na siku njema. Wenye wanaweza endelea kusaini, karibuni msaini hapa. Tunapigwa picha mzuri tusaini. Kujeni tusaini, kujeni tusaini. Sisi wote tunasema tuko hapa. Tumesaini. Tukisema wachomwe. Space bado ni mingi tafadhali. Njoo usaini, njoo usaini. Kujeni msaini. Kujeni msaini, weka jina yako, jina ya organization. Sioni. Let us sign, please.